Tukio hilo liliwashtua sana wanakijiji, na jambo lililowauma zaidi ni kwa nini dereva aliwagonga wale vijana akimbie. Hawakuelewa ni nini cha kufanya kwa muda huo, kwa kuwa hali waliokuwa nayo wale vijana haikuonyesha dalili yoyote kwamba bado walikuwa na uhai. Baada ya muda kidogo, Tony alitoa wazo kwamba wawapeleke kituo cha afya, huenda wanaweza kunusuru uhai wao. Bila kuchelewa, waliwafikisha kituo cha afya ili kuwasaidia na kisha kuwapa taarifa ndugu zao juu ya tukio hilo. Wakati wapo hospitali, Tony alishtuka ghafla, akakumbuka kuwa kamwacha bibi yake nyumbani na akaamua kukimbia kuelekea nyumbani. Alipofika alimkuta bibi yake amekaa kitandani huku kichwa chake ameinamisha chini. Kwa sauti ya wasiwasi alimuuliza bibi yake, "Bibi, unajisikiaje sasa hivi?" "Vizuri," bibi yake alijibu. Kisha akamuuliza ni nini kilitokea, kwa kuwa alikuwa hakumbuki chochote. Tony alimuelekeza na akamsihi ale chakula vizuri na dawa alizopewa na nesi Nairat. Kwa kuwa muda ulikuwa umekwenda, Tony alizima taa ya mtambo wa sola na kisha akaenda kupumzisha mwili wake, kwa kuwa siku ile ilikuwa na changamoto nyingi sana kwake. Asubuhi ilipofika, Tony alienda zake zahanati kuangalia hali ya rafiki yake Sudi. Alipofika zahanati, aliwakuta ndugu zake Sudi wapo nje ya chumba cha kulaza wagonjwa na akawasalimia huku akiuliza hali ya rafiki yake Sudi. Alishtushwa kidogo kwa kuwa salamu yake iliitikiwa, ila swali lake lilikosa jibu. Alivutwa pembeni kwa kushikwa mkono na kijana mmoja mrefu aitwaye Nurudini, ambaye ni kaka yake mkubwa Sudi, na kumpeleka pembeni kidogo mbali na wale ndugu wengine, na kisha kumwambia kwa sauti iliyo na huzuni ndani yake, "Aise mdogo wangu, taarifa tulizonazo sio njema." Tony alishtuka na kuhisi kuna jambo baya limetokea. Tony alimuuliza Nurudini, "Bro, niambie Sudi anaendeleaje?" Kwa sauti ya huzuni sana, Nurudini alimjibu Tony, Sudi mdogo wangu hatunaye tena." Huku chozi la uchungu likimrenga machoni pake. Tony kwa mshtuko mkubwa alishindwa neno la kusema. Akashika kichwa huku akijikuta nguvu zake zimemwisha na kukaa chini ghafla. Machozi yalimtiririka asijue namna ya kulia. Roho yake ilimuuma sana kwa kuwa Sudi hakuwa rafiki tu, bali ni zaidi ya ndugu kwake. Alisikia sauti laini na nyororo kwa mbali ikimuita, "Tony." Alishtuka kwa nguvu kutoka usingizini na kutoa sauti kwa nguvu, "Sudi!" Kumbe muda wote huo ilikuwa ni ndoto. Tony aliogopa sana, huku jasho likimtiririka usoni kwake. Kisha akatoka nje kusikiliza ni nani huyo aliyekuwa anamuita. Alikuwa ni Rose, jirani yake, aliyemsalimia na kumweleza kuhusu rafiki yake Sudi kuwa akaruhusiwa hospitali na yupo kwao, kwa hiyo wajiandae wakamuone. Tony alimwomba Rose amwandalie bibi yake japo kitafuno tu na kumpatia dawa zake kama Nairat yule nesi alivyomwelekeza. Basi Tony alimpashia kiporo cha mihogo bibi yake na kisha kumpatia dawa ameze, huku akimsisitiza apumzike. Yeye pamoja na Rose wakaanza safari yao kuelekea nyumbani kwa kina Sudi. Lakini wakati wapo njiani, Rose alikuwa akimwangalia sana Tony, ni kuonyesha kwamba kama kuna jambo anataka kumweleza, lakini anasita, huku aking'ata vidole vya mikono yake kwa uoga. Tony akamuuliza Rose, "Rose rafiki yangu, kuna shida?" "Hapana," Rose alijibu kwa sauti ya wasiwasi alisikika.
Kama kuna jambo ongea tu, mimi naweza enda zangu Marekani kesho. Kwa utani Tony aliongea. Rosie alisimama na kuuliza huku akitoa macho na kutia huruma.
Tony, unataka uende wapi? Acha utani. Hata dau pajui, uende Marekani wewe, alafu mimi uniache na nani?
Kauli hiyo ilimpa mashaka sana Tony, lakini alijibu kawaida tu. Hamna bwana, siendi kokote. Nilitaka tu niambie hilo jambo lako.
Nitakwambia tukiwa tunarudi,
Rosie alijibu. Huu ndiyo mwisho wa sehemu ya 3. Unaruhusiwa kuniandikia maoni sehemu ya comment. Pia unaruhusiwa kushare story hii kwa marafiki zako ili wafikie watu wengi zaidi. Asante.